Baada ya serikali ya Tanzania kumkamata mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, kelele zimekuwa zikipigwa kona zote duniani kumshinikiza Mama Samia Suluhu Hassan amwachilie huru mpinzani wake huyo wa kisiasa ili siasa Tanzania zifanywe kwa haki. Viongozi wa kidini pia tumeungana na taasisi zisizo za kidini ikiwemo ile ya haki za binadamu kumtaka Mama Samia ahakikishe kwamba amemwachilia huru Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi viongozi wa dini tunaona madai ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema yana msingi kabisa, kwamba sheria za uchaguzi zikirekebishwa na katiba ya nchi ikirekebishwa, basi uchaguzi utafanyika na utakuwa ni uchaguzi huru na wa haki, kwa sababu sisi kama viongozi wa kidini tunataka haki itendeke. Hatutaki kuwe na sheria ambazo ni kandamizi zinazokandamiza wapinzani, alafu tuwe na uchaguzi tu wa kiini macho, lakini sheria zinakandamiza wapinzani, alafu unatangazwa ushindi ambao sio ushindi halali. Na sisi viongozi wa dini ambao tunahubiri haki tuseme amechaguliwa kiongozi wa haki wakati sio haki. Viongozi wa kidini tukipaza sauti yetu kwamba haki itendeke katika nchi hiyo, sio kuchanganya dini na siasa. Naomba hii ieleweke vizuri na Mama Samia aielewe vizuri. Sisi tunachotaka tu ni haki itendeke, siasa zifanyike kwa haki. Hapo hatujachanganya siasa na dini, kwa sababu kila Jumapili huwa tunawaombea viongozi wa kisiasa makanisani, na hapo huwa hatujachanganya siasa na dini. Pia kila ikifika wakati wa uchaguzi, sisi viongozi wa kidini huwa tunawashawishi waumini wa dini wakajiandikishe kupiga kura na waende kupiga kura, wamchague kiongozi wanayemtaka kulingana na sera zake nzuri, kulingana na maadili yake mazuri, kulingana na kupenda haki kwake. Kwa hiyo tunapowashawishi waumini wa dini waende kujiandikisha kupiga kura na wakapiga kura, hapo huwa hatujachanganya siasa na dini, bado tunafanya haki yetu kama viongozi wa dini. Imetokea kumekosekana mvua, wanasiasa huja kanisani na misikitini wakatuomba, viongozi wa dini, mvua imekosekana, tumuombeni Mungu, pengine tumemkosea Mungu kama taifa, tumuombeni Mungu ili atunusuru, atuletee mvua. Tunapokubaliana na wanasiasa na tunamuomba Mungu ili atuletee mvua, hapo huwa hatujachanganya siasa na dini. Rais Samia anapokutana na viongozi wa dini na kututaka tuombee amani wakati huu wa uchaguzi, na tukafanya hivyo kuiombea amani nchi yetu ya Tanzania, hapo huwa hatujachanganya siasa na dini, kwa sababu tunafanya hivyo tukiwa viongozi wa dini na hatuna cheo chochote cha kisiasa. Sasa Mama Samia akitaka kujua nani amechanganya siasa na dini, na rais wetu anavaa mavazi ya dini yake na amewaambukiza pia mawaziri wake Wanavaa mavazi ya dini yake.